Leo niko shambani, niko shamba kama unavyoniona hivi, nipo naendelea na kilimo. Kiujumla ni kwamba leo nataka niwaeleze wadau wa EBM kwa nini niko shamba na niwaonyeshe pia mazao tofauti ambayo huwa nadili nayo mara nyingi sana. Kwa mfano, ninayo mazao kama spinachi, tembele, saladi, lakini pia nina pilipili hoho zipo na kadhalika na mengineyo utayaona. Kwamba zao la kwanza nitalizungumzia siku ya leo na si zao jingine, nazungumzia saladi. Hili ni zao faida yake kwa maana ya umuhimu wake, lakini pia utofauti kati ya mboga hiyo na mboga nyinginezo. Sifa ya hii mboga kiukweli, ukitengeneza na kuiweka popote pale inakaa. Kwa mfano kwenye baga, ukienda unaikuta inatumika sana mara nyingi. Lakini mboga hii pia kama tunavyofahamu umuhimu wa mboga za majani katika mwili wa mwanadamu ni kitu muhimu sana. Na ndio maana unaona hata madaktari bingwa na madaktari bingwa wanashauri sana, ukiwa kama human being ni muhimu sana kutumia mboga za majani kwa maana zinaongeza protein tofauti tofauti katika mwili wa mwanadamu. Sio hivyo tu, ngoja nikuonyeshe tofauti. Utofauti kati ya spinach, ukiangalia hata majani ya saladi. Majani ya saladi ni tofauti kidogo. Unajua ukiangalia jani la saladi kwanza ni pana, lakini si kusema limekoza sana. Lakini halina asili ya miba miba. Hii ni saladi. Tukija tukiangalia spinach kwa wale wakulima pia wazuri, nyinyi mnaonifuatilia mnanitazama kwa wakati huu, ninachokizungumza nina uhakika kabisa sikosei, kipo sawa katika swala hili. Unaweza kugundua tofauti kati ya mche wa saladi na mche wa spinach, lakini zote ni mboga za majani na ni muhimu pia. Hiyo leo nilikuwa naizungumzia saladi. Asante sana, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau wa EBM. Ni namna gani ambavyo tuko pamoja nao, tuko sambamba nao. Lengo kubwa ni kutaka kukuza na kuweka influence ya watu, wakulima waendelee kulima hizi mboga mboga. Ni kitu cha muhimu sana kidunia, kwa maana ya kitaifa, kwa sababu mboga za majani ni kitu muhimu sana. Asanteni sana.